Calvin Kodalo ametuandalia taarifa hiyo.
Makumi kwa maelfu ya Wanaethiopia walikusanyika mjini Addis Ababa kuunga mkono serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed, huku wanajeshi wa serikali wakipambana na waasi wanaotishia kuandamana kuelekea mji mkuu. Licha ya serikali kuu kusema hakuna kitisho chochote kwa mji mkuu kutoka kwa wapiganaji hao, wasiwasi umeongezeka juu ya uwezekano wa kusonga mbele kwa TPLF, na mataifa kadhaa yakiwemo Marekani na Kanada yamewataka raia wake kuondoka nchini Ethiopia. Kati ya wanaoandamana wameonekana kuikashifu nchi ya Marekani ambayo ilitishia wiki jana kusitisha makubaliano ya kibiashara na Ethiopia ikidai kuwa serikali imekiuka haki za kibinadamu. Marekani pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Kenya na Uganda zimetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika mzozo huo ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu. Serikali ya Abiy Ahmed hata hivyo imeahidi kuendelea na mapigano kama ilikuwa na jukumu la kuilinda nchi hiyo na kuyataka mataifa ya kigeni kusimama na demokrasia ya Ethiopia. Tishio la kijeshi likizidi kumsakama Waziri Mkuu Ahmed, pande tisa za upinzani nchini Ethiopia pia zimetia saini makubaliano nchini Marekani kuunda muungano dhidi ya waziri mkuu huyo, wakisema watamtoa kupitia mazungumzo au vita na kuanzisha serikali ya mpito. Na huku tume ya haki za kibinadamu ya Ethiopia iliyoteuliwa na serikali ikisema kuwa serikali inaonekana kutumia hali ya hatari iliyotangaza wiki jana kuwakamata watu kwa kuzingatia utambulisho wa kikabila. Serikali hiyo imewaita wanajeshi wa zamani kujiunga na vita vyake dhidi ya wapiganaji wa Tigray, Waziri Mkuu Ahmed akishutumu Marekani kwa kufumbia macho makosa ya TPLF na washirika wao. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
ጉልበት አላስተማርንም። የኢትዮጵያ ከዳር እስከ ዳር የሁሉም።